Nairobi mambo, muko ngangari, muko ngangari kinoma. Hebu tusalimiane na mkono namna hii, namna hii, namna hii. Mimi nataka kusema mambo machache. Mimi nataka kusema mambo machache. Jambo la kwanza, wale watu ambao walikuwa hawamheshimu baba, kuanzia tarehe 10 mwezi ujao watamuheshimu kwa lazima. Baba ametembea taifa hili. Baba ametembea kaunti 47. Baba amekubaliana na Wakenya katika kaunti 47 kwamba yeye atajitolea kwa hali na mali kuboresha maisha ya Wakenya. Mimi siko hapa kufanya campaign tena. Campaign tumefanya, campaign tumemaliza, tumewafinya kuwafinya, tumewafinya. Mimi nimekuja kuwakumbusha, mkumbushane, mutoke wote tarehe 9 Jumanne ijayo kuanzia asubuhi tupige kura kwa rais wa tano Raila Amolo. Mungu awabariki.
Haya, Nairobi oye! Sasa kwa niaba ya wamama ya Kenya, nataka kualika gavana wa Kitui County, Mama Charity Kaluki Ngilu.
Asante. Asante, asante, asante Nairobi, hamjambo? Hamjambo? Sasa tulikuwa hapa tarehe 10 mwezi wa 12 last year December, na baba akasema tukienda tumsaidie kucampaign atakuwa rais wa Kenya namba 5. Tuko tayari sasa, tumejionea, tumefanya campaign, tumetembea Kenya, tumeenda door to door, tumenyenyekea wananchi, tumenyenyekea watu ili watupatie kura ya baba. Kutoka hapa tunabakisha masaa only 70 hours, alafu baba tutampigia kura awe the fifth president of the Republic of Kenya. Na nchi yote ya Kenya inaongea lugha hiyo. Tukitoka hapa siku ya leo, tujue maisha yetu ya Mkenya wote popote we uko itabadilika. Baba ataboresha maisha yetu sisi wote, na huyu ndio tu kiongozi mmoja yule anaweza kuboresha maisha yetu. Kule kwingine hata mkienda nyumbani msione kama kuko kitu. Huyo ni mhalifu, yule mwingine tunajua ni mhalifu na anaweza kutupatia shida Kenya yetu ambao hatujaiona. Tumekubaliana siku ya leo, tumekubaliana. Nionyeshe na mkono wale tumekubaliana siku ya leo. Asante sana.
Haya.
Mungu atubariki sisi zote. Asante.
Haya, nataka kufanya matangazo. Kuna viongozi ambayo wataongea baada ya baba kuongea. Tafadhali mkuwe na subira. Sasa kwa kufunga kipindi hii, naita Mheshimiwa Waziri Peter Munya aje afunge kipindi hii ya kwanza.
Watu wa Nairobi, hamjambo? Hamjambo tena.
Leo ni leo, tunangoja kumalizia hii kazi ambayo tumefanya na imekamilika, na hatuna wasiwasi wowote. Tunajua Tuesday kura yote itakuwa kwa baba na tutamsindikiza State House tukiwa pamoja sote hapa Nairobi. Wale wanasema hivyo ni kweli, wanionyesha kwa mikono. Huko mlima walizunguka miaka 4, lakini tumewamomoa na miezi 3. Ndio unaona wakilialia, wakienda mahali ni kulia, kwa sababu mambo si vile walifikiria. Baba amepanda mlima, kura tumemaliza Kenya, tumebakisha tu kumwapisha. Muko tayari kushuhudia kumwapisha? Nairobi muko tayari? Sasa tunataka kumshukuru baba pia kwa kukubali kusaidia watu wa mlima wachukue gavana wa Nairobi. Tunamshukuru, lakini haitakuwa vizuri kupigia baba na tutampigia alafu mnyang'anye kiti ya Nairobi. Tunahitaji baba awe ana control Kenya na ana control Nairobi. Ama namna gani? Si namna hiyo, ni namna hiyo. Rasilimali na biashara nyingi za Kenya ziko Nairobi. Kwa hivyo tunangoja nyinyi watu wa Nairobi mpigie Igathe na Kaloki waweze kuchungia baba Nairobi. Muko tayari kufanya hivyo? Pamoja na Sifuna, muko tayari? Nionyesheni kwa mikono. Asanteni sana.
Haya, Nairobi oye! Nairobi oye! Deputy